Na serikali imehimizwa kulinda kampuni ya upanzi na kuchakata mananasi ya Delmonte kutokana na hofu ya kusambaratika. Shirikisho la wafanyikazi nchini pamoja na usimamizi wa kampuni hiyo zimeelezea wasiwasi wao kutokana na kupungua kwa vipande vya ardhi katika kaunti ya Murang'a na Kiambu. Tayari kampuni hiyo ya kimataifa imeachia ekari 1400 na 700 kwa kaunti za Murang'a na Kiambu mtawalia, kwa mujibu wa mkurugenzi anayeondoka Stergios Gaki Mautas.
Kazi ya vyama zile ziko chini ya COTU ni kuwakilisha wafanyikazi. COTU pale juu inafanya kazi kulingana na ILO vile imepanga mambo ya tripartite. Inafanya na serikali, mwajiri na COTU, watu watatu wanaketi pamoja, wanaongea vitu.
Hapa Delmonte tunaweka Special Economic Zone hapa Delmonte. Nimemwambia huyu Moses Kuria, yuko hapa, waziri wetu wa mambo ya biashara. Nego, tunaelewana? Tunaelewana? Hapa Delmonte tunaweka hapo shilingi bilioni 10 ya kutengeneza Special Economic Zone kama ile ya Athi River.
I've seen in my experience here in Kenya a good agricultural land being subdivided and becoming maybe residential estates. You've seen what is happening all the way from Nairobi to Thika. The urbanization is rapid, but unless we take measures to protect the natural resources and the agricultural land, we're not going to achieve whatever we promise that we need to grow agriculture in Kenya.
Na wadau katika mazingira katika kaunti ya Nyamira wameanzisha